Wewe nini bana, mtoto fuso na turubai mzigo unaonekana huo. Nini bana? Tumalizane kimjini mjini. Afu unaonekana mjanja mjanja. Yaani wewe wa mjini umechachuka. Kataa, hujachachuka?
Sijachachuka.
Umechachuka.
Sijachachuka.
Unaenda.
Siendi.
Okay. Utanipenda unipendi?
Sikupendi.
Moyo umeumbwa tamani, umeumbwa tamani, vizuri macho yalipona. Mashemshem nao hawana imani, hawana imani, watatamani ulicho nacho wakikiona. Utaniponza mwenzako vipi ndugu yako akija kujua kwamba pale alalapo na mimi ndipo na wewe tuliamkia. Basi chori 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 chupke chupke, shemeji tuibe kwa siri, mwenye mani asisanuke. Shemeji, shemeji oh, shemeji oh, shemeji oh, shemeji oh, shemeji oh, usije ukaniponza mwenzako, mwenzako, mwenzako.
Fyagio. Wewe sio fyagio. Alafu si mbaya. Wewe ni jini mzuri. Ninakuamuru mara moja. Nahitaji kuzungumza na wewe mambo ya kimsingi. Naitwa Mkojani bin Darwish Tarabuj Tifau Buruhani la Uganga aka Mubino kutoka Pangani Kipumbwi. Mimi ni mganga wa waganga, sharifu wa masharifu. Ninakuamuru zungumza na mimi. Wewe ni mtu safi, wewe ni jini safi, wewe si jini mbaya, wewe ni jini mzuri. Unajua majini watu wasichoelewa, kuna wabaya alafu kuna wazuri. Najua hapa upo kwa sababu ya kumsaidia Kiti. Mimi na wewe nataka tufanye kazi moja, kuhakikisha uchafu uliokithiri katika hii kasri tunauondoa kwa kushirikiana. Na nakutuma mimi ni sharifu wa masharifu, ni mwalimu, nipo juu yako, usiniogope. Sawa? Wewe unaitwa nani? Jini nani?
Jini Fagio.
Jini Fagio. Safi sana. Unaongea na Jini Darwesh. Ninakutuma kuanzia sasa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Una mume?
Ndiyo.
Mimi nataka niwe mchepuko wako jini.
Hapana.
Hapana kitu gani? Hapana panalpina. Nimekupenda jini.
Mimi jini msafi, siruhusiwi kutembea na wanaume tofauti tofauti.
Mimi nipo WCB pale, wote wasafi.
Mume wangu ni mmoja tu.
Sawa. Hayo mengine kwa sababu bado tupo, tutaongea ndotoni. Utakapolala usiku nitakuja ndotoni. Umenielewa jini?
Kazi yangu ni moja tu iliyonileta, sio kutafuta wanaume.
Sawa. Tuendelee na kazi jini.
Sawa.
I love you. I love you. Anko, kwani kuna shida?
Anko, ulikuwa unaongea na nani?
Ah, Anko, mimi ili niweze kufanya usafi lazima niwe naongea peke yangu, naimba. Nilikuwa na imba imba miziki yangu hapa. Kwani umenikuta naongea? Nilikuwa naimba. Ha? Unajua ili kazi isiwe ngumu, haswa sisi ambao umetembea kwa ndugu au unakaa kwa ndugu, lazima ukifanya usafi unajiimbisha imbisha na nini, nyimbo za zamani za sasa hivi, ili mradi tu kufanya mambo ya mepesi.
Kweli anko.
Kabisa mia filmia. Sasa naona mtu ananyatia, nikaacha kuimba. Nikasema anayeninyatia ni nani? Ni yale majangili nimpige kisukusuku. Nageuka hivi nakukuta wewe.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa na amani. Usifanye usafi hapa, niachie mie. Sawa? Bana wewe nani lalaimika basi baby bana. Wewe bwana acha kunivuta.
Shemeji, kula nyama nyama za shemeji oh, shemeji oh, kula nyama nyama za shemeji oh, kula nyama nyama za shemeji oh, shemeji oh, kula nyama nyama za.
Baby, unajua sasa hivi sasa nimeanza kukuzoea tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa unanitisha wewe.
Yaani ushirisa. Unataka kuniambia umenizoea sana.
Kiasi fulani nimekuzoea, lakini ni tofauti. Unajua ulivyokuwa ukija mwanzo, yani kwanza kabisa hali yenyewe ilikuwa inanikuta yani na kuwa mtu wa tofauti, najiona kama siko kwenye dunia hii sasa. Nyie kwenu ni kawaida, lakini kwetu sisi ni jambo la kutisha kidogo. Umeona? Kwa hiyo nimeweza kusema kwamba kwa sasa hivi kidogo nilikuwa na ahueni, yani nimeanza tu kuenjoy na hakuna siku niliyoifurahia kuwa na wewe kama siku ya leo.
Kwa hiyo unataka kuniambia sisi watamu kuliko binadamu?
Ni utamu hapo sasa unanichanganya.
Basi ni vizuri. Nashukuru sana kwa kunisifia.
Ila tu leo ndo siku nimeenjoy kuwa na wewe sana, yaani navurugika, nachanganyikiwa, nashindwa kujielewa. Ndio maana nikakwambia katika siku nimezifurahia ni leo.
Ndio.
Kuna kitu ambacho wewe hukijui kwamba mimi nakijua, lakini unashindwa kuelewa dhumuni ambalo mimi limenileta hapa. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya operation maalum ya kusafisha hii nyumba, uchafu ambao unaendelea.
Hilo nalijua mjomba.
Sasa kama unalijua hilo, ving'asti wenzio wote wanakuwa wanawapenda wake zao. Wewe unakaa hapa kama king'asti, lakini pia bado unafanya ufuska wa hali ya juu. Wadada wa kazi wakija hapa unatembea nao, sijui wakija marafiki wa mjomba wangu unatembea nao, wanawake wote waliokanyaga katika hii nyumba wewe unatembea nao, unamkondesha binti yangu ha? Unaveshwa, unalishwa, kila kitu wewe unafanyiwa free put, lakini bado huna huruma. Huyu ni kijana wa aina gani?
Anko, Costa Kendi ndo kamua aje anishtakie kwako.
Hapana, Kendi hajashtaki, isipokuwa mimi nina macho ya tofauti na wewe unavyoona. Mimi nina upako, nina upeo wa kutazama ukuta nikaona kilichokuwa nje. For example, kila mtu anasema oh, hakuna ajuaye kesho. Mimi kesho naijua Alhamis. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida, na ndio maana nilivyofika hapa nikapiga ramli zangu nikakutazama kwenye chungu anko, nimeona uchafu wako wote unaofanya. Kwa hiyo nimekupa taarifa, na wewe upo katika wale miongoni watakaoondoka kama hautobadilika. Unatakiwa utulie, umpende mwanangu kweli, mwanangu mzuri bwana. Pili, mali za kwake hizi. Kwa hiyo hapo juu ukileta ujinga, yani kama uko kwenye apartment unaondoka wewe na begi lako tu, hakuna kitu chochote hapo utakachoondoka nacho. Kwa nimekupa homework, na kuanzia sasa hivi nimekufunga GPRS ya kiuchawi. Ulipo nipo, yaani utakapopita jua kabisa mitambo yangu inakuona.
Asa anko,
Bishana we bishana we fanya sasa.
nitafanya vitu kama hivi.
Utakapokugandisha sehemu ukaamka asubuhi ukakuta uzioni, ndo utasema ango kweli kaja kwa ajili ya kazi maalum. Yaani usipobadilika ndo utaelewa. Chu bastard, we jichanganye.
Shemeji kula nyama nyama za shemeji oh, shemeji oh, kula nyama nyama za shemeji oh, kula nyama nyama za shemeji oh, shemeji oh, kula nyama nyama za usije ukanipoza mwenzako, mwenzako, mwenzako. Dunia haina siri ujue, na ya Mungu ni mengi. Unayofanya ni ukatili ujue, mali ya mtu ni sumu, ni sumu. Oh, basi chori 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 chupke chupke, shemeji tufanye kwa siri, mwenye mali asisanuke. Basi chori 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 chupke chupke, shemeji tuibe kwa siri, mwenye mali asisanuke.
Umenipa kazi ngumu sana Dina. Nawezaje kupambana na jini Dativa? Huoni kama unanichimbia kaburi? Mi siwezi kweli tena.
Natalia, hautakiwi kunipinga. Umeshaingia kwenye mfumo wangu. Hakuna mtu yoyote anayeweza kunizuia kufanya ninavyojisikia.
Sasa mimi naipataje nguo ya ndani ya Dativa? Nawezaje?
Nilirudi ujinini. Mama amenipa nguvu za kutosha. Hauna sababu ya kumwogopa Dativa.
Mwenzako, mwenzako. Dunia haina siri ujue.
Shaimu, usituone hapa tumekaa tunacheka, lakini tuna masikitiko makubwa.
Yes.
Kwa kitu alichotufanyia Mkojani humu ndani ya nyumba, kwa kweli hatujapenda. Hatujapenda kabisa. Haiwezekani watu wazima tumeandaa appetite zetu, tumekaa juu ya meza. Tena sio meza ya kijinga, meza ya chakula. Tunatakiwa kula chakula, mimi na ndugu yangu hapa. Halafu Mkojani anakuja alikotoka, anakuja na kuapua kile chakula. Hiyo ni haki kweli, Simon? Lakini sisi hapa tumekuja, mmetufanyia mambo ya ajabu, tukanyamaza, tukakaa kimya, si ndio ndugu yangu?
Yeah.
Samia hatujampata. Mmempoteza Samia wetu, hatujaenda hata polisi. Tumetulia tu. Lakini tungeamua polisi, tungeenda mahakamani, tungesimama, mngefungwa jela na kutulipa fidia juu mngelipa. Lakini tumechukulia undugu, tukae tutulie taratibu, tumutafute Samia. Halafu leo mnamtuma Mkojani anakuja anabeba chakula. Kweli?
Alafu sasa bora ingekuwa kitu nyingine. Ubwabwa na mandondo. Ubwabwa na mandondo ujue uko na afya hali ya juu, afya nyota 3 kwa vyakula.
Exactly.
Tena wenyewe tumeweka pale maharage yetu iko imekaa kwa juu pale kwa sahani pale. Alafu tukaweka na maji ile kwa glass. Tukaweka kwa bilauri. Tumejipanga, pilipili iko imenyunyishiwa kidogo namna hii. Sasa mimi iko naona sasa iko nipige kijiko kimoja kuangalia mpishi iko mekadilia chumvi flashi. Ha? Kupiga kijiko ya kwanza kaona yes, mpishi iko mekadilia chumvi hapo. Nikapiga kijiko ya pili na shangaa sahani iko imeondoka mbwe. Ha? Sasa wewe unafikiri sisi tungempiga wewe uogopi? Eh?
Mtu anabeba mpaka maji ya kunawa. Mpaka maji ya kunywa. Kweli Simon, inashui hiyo.
Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Yaani mmeniita hapa nikajua mmeniitia jambo la msingi. Labda mnataka mniambie kuwa mnarudi nyumbani kwenda kupumzika, mkaendelea na shughuli zenu. Eti mmeniita hapa mnaanza kuniambia mada za Mkojani. Sasa masuala ya Mkojani si mngemwambia Mkojani mwenyewe. Wewe Mkojani kashanivuruga, wewe mnakuja kunivuruga.
Basi
Kaniita mimi mniite kwa mambo ya msingi, sio mniite kwa mambo ya pumbavu pumbavu.
hey. Kawatafuta wanasayansi waje watufanyie utafiti kama tuna akili timamu au la. Huyu vipi huyu ndimu nini?
Alafu ngoja nikwambie, yeye anataka mambo tumpe mambo ya msingi. Sisi ya chekechea tu hatuyajui. Mambo ya msingi yote tutakupadi.
Eti shemeji.
Eh?
Kweli sisi tuna akili?
Kwani wewe umeshawahi kuona akili chape?
Mimi bado sijaziona.
Basi hauna.
Mimi sina akili.
Eh?
Mimi sina akili.
Umeshota.
Sina akili.
Ha.
Ah, sina. Nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua sasa hivi wewe umeshakuwa ndugu. Hivi unakaona kajamaa kajarua kanajifanya tika ndugu kangu hapa. Sikafahamu kabisa atakalikotokea. Sema nini? Kameniona tu mimi koku niko hapa. Unajua mimi ni beautiful. Sasa kakajipendekeza. Sasa hapa unatakiwa ufanye kitu kimoja. Katoe. Kachomoe humu kabisa.
Okay.
Tushirikiane wote tukatoe.
Okay.
Sawa. Ila mimi sasa nitabaki. Unajua mimi rafiki yangu, mimi humu nina jambo langu.
Nalijua jambo lako. Unamtaka Simon na hakuna jambo lingine. Hivyo basi usijichekeshe, hilo jambo lako abadani hasilan haliwezekani, kwa sababu Simon ni mkwe wangu wa halali, ni mume wa binti yangu. Na ukitaka kujijua kwamba una utindio wa ubongo, yani unakuja kuzungumza habari za kuvuruga ndoa ya binti yangu, alafu mimi nikusapoti.
Sasa nilikuwa nataka tuwe urafiki lakini unataka kunivuruga. Mimi na utendo huo.
Siwezi kuwa rafiki na wewe na sitaki shobo, tuendelee vile vile, kwa sababu dawa yenu nimeshaipika inachemka na itietia marimao. Huna muda Koku, nilikwambia Koku huniwezi, huna muda wewe na huyo Jaruo mnaondoka. Ni swala la masaa tu hapa, mnang'oka.
Yaani mimi nikakwambia ti undugu najua utanibeba mimi ndugu yako. Halafu saizi unanikaa na alafu unaniambia masuala ya ajabu.
Hatuwezi kuwa ndugu, sisi tulishaanza katika hali ya kubato, tuendelee vile vile, tuone nani anabwaga manyanga, nani anaikimbia dabi, nani getini anaweka mabaunsa, nani anakuja na waganga. Unaondoka wewe na Jaruo, una muda Koku. Ndo nakupa hiyo. Yaani maisha hapa yashakushinda, unarudi kwenu kwenda kula mitoke. Hapa mambo ya tambitambi, sambusa za nyama, huwezi kukaa tena na sisi Waarabu. Nilikwambia Koku unang'oka. Bye bye, hiyo tukutane Bukoba.
Shemeji, kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza. Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamiliki wewe na rafiki yako. Kula nyama nyamaza, shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyamaza, na naahidi hutojutia kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyamaza, hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Ah, nyamaza, ah, nyamaza kula oh, kula nyama nyamaza.